Ikiwa leo ndio kilele cha wiki ya huduma kwa wateja, shirika la umeme Tanzania TANESCO kanda Mafia wamefanya hafla fupi ya kilele cha wiki hiyo kwa kukutana na wateja mbalimbali kwa kufurahi nao kwa pamoja na kueleza dhamira walizozipanga katika kuhakikisha huduma ya umeme inaimarika katika kisiwa cha Mafia.
Leo kama tunavyojua, toka Jumatatu tulikuwa na wiki ya huduma kwa wateja ambayo leo tunaelekea kileleni. Leo ndo mwisho wa siku ya huduma kwa wateja. Katika siku ya huduma kwa wateja nitazungumzia kwenye dira, nitazungumzia dira na dhamira. Katika dira tunasema ni kutoa nishati. Dira ya shirika inasema kutoa nishati bora na yenye bei nafuu na kuongoza katika kanda. Vipaumbele vya shirika. Tunavyo vipengele vya vipaumbele vya shirika 7. Lakini leo naenda kuzungumzia kipengele mojawapo kinachohusiana na wateja. Katika wateja tumefanikiwa kufanya nini? Katika wateja tumefanikiwa kuanzisha huduma ya Niconnect pamoja na huduma ya CRM. Nikianza kuelezea Niconnect ni kitu gani? Niconnect ni mfumo rahisi tunaotumia kuhudumia wateja. Ni mfumo rahisi ambao wateja wanaweza kuomba huduma ya umeme bila kufika ofisini. Wanaombaje umeme bila kufika ofisini? Kuna njia nne. Ya kwanza tunasema ni mobile app. Kuna huduma ya web portal, tuna huduma ya physical visit. Kwa hiyo mteja anaweza akatumia huduma hizo bila kufika ofisini.
Kwa hiyo kwa ujumla kuna mashine jumla 5 ambazo kila moja uwezo wake ni kilowati 600. Jumla ni uwezo wa kilowati 3000. Ila kwa sasa hivi kwa TANESCO Mafia na wilaya yake wanatumia kilowati 1500, haizidi hapo mpaka sasa hivi kwa wateja tuliokuwa nao. Ni kulingana na line ile imepita katika minazi, mara nyingine makuti yanaangukia kukiwa na hali ya upepo pamoja na mvua. Wateja kutuachia, yani kutusaidia ili tuweze, na wakiona tatizo waweze kutupigia simu ili watu waweze kuja kutoa tatizo upesi, ili waweze kurudishiwa huduma upesi.
Lakini baadhi ya wateja nao ambao ndio walengwa wanaopatiwa huduma katika wiki hii ambayo leo ndio kilele chake, wametoa maoni yao mengi, lakini miongoni mwa maoni yao, huduma wanazozipata kutoka shirika hilo zimekuwa bora na imara, na kuwaomba waendelee kuzitoa mara kwa mara na si kwa sasa pekee.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa huduma za umeme kwa wiki hii na miezi hii unakwenda vizuri, tunatufikia kwa wakati, tunapokuwa na tatizo linatatuliwa kwa wakati, tunahudumiwa vizuri, tunasikilizwa. Unapokuja kutoa hoja zako unashughulikiwa vizuri, na nashukuru kwa Mafia, alhamdulillah, umeme umetulia. Kama utasumbua muda mchache tu, mara unakwenda vizuri, tofauti na sehemu zingine. Hicho tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mafia tuna bahati hiyo.
Napata huduma, kwanza nafurahia huduma vizuri tu, lakini kikubwa ambacho nafurahia zaidi ni ule uharaka pale panapotokea dharura katika huduma. Kwa mfano kukatika kwa umeme au nyaya zimeangukiwa na kitu, basi taarifa ikifika tu shirika wapo haraka sana na huduma inatujia mapema sana, matengenezo yanafanyika. Lakini kizuri zaidi kutoka kwao ni kwamba mfumo wao wa kutoa taarifa kwa wateja panapotokea dharura kama hizo upo imara sana.
Hadija Waziri, sina la ziada. Endelea kusubscribe Haswa TV na kufuatilia kila tunachokuletea. Kumbuka Haswa TV ni yetu sote.